Uendelee kuvuma. Umeona bana? Basi mwisho wa siku narudi nyumbani, tumekaa kando kusema jioni tukafunge dawa. Saa 11 anapiga simu yule mdada kumpigia simu mshikaji, anasemaje yule bibi, yeye ni bibi yake. Anasema yule bibi tunamwona kama yani hayupo vizuri, kawaje? Tunamwona kama mtu kama amekunywa pombe, amelewa. Yani kama mtu ambaye analewa. Analewa, jamaa kaja kuniambia, "Oya mwanangu, yule bibi analewa." Nikamwambia sijakwambia ile dawa yeye haimfai kunywa. Na nyinyi mmeniambia mimi nimpe.
Na anakuwa mtu kabisa ambaye ni mlevi kabisa, amelewa kabisa.
Yani anakuwa yani hana nguvu, anakuwa analewa, yani hana nguvu, analegea, hana nguvu, anakuwa hajielewi.
Amelegea.
Anakuwa hajielewi kwa sababu hata kama ukimuuliza huyu nani, yani aongee kitu ambacho kilichokamilika na huyu amjui huyu ni nani. Na mimi ile dawa nimetoa nimejiamini kwa sababu na uwezo kumtepua. Unaona bwana, naweza mtu nikamtepua, lakini yule bibi alidai dawa kwa ujeuri na kuonekana kwamba yeye hana kitu chochote kile. Na anathibitisha kwa jukuu zake kwamba mimi anipe, na akanijeulia kwamba wewe kweli, kama wewe kweli mganga, nipe tu dawa yako mimi nakunywa na kitu hakitonitokea kitu chochote kile.
Na alielewa ni yeye mwenyewe tu, wajukuu zake wote walikuwa wako sawa.
Na wajukuu zake wote walikuwa professional, ila yeye ndo alikuwa na michongo sio. Alikuwa yupo kwenye shetani, kwenye maji, kwenye uchafu wa uchawi yule bibi. Muona bwana, usiku alikuwa anatoka na analoga loga nini. Nikamwambia sawa, ina shida. Kumbe kule ndo kunaendelea kupamba moto, kuna pamba moto, yani kuna pamba moto, kuna pamba yule bibi anaendelea kuchoka, anaendelea kuchoka. Mwisho siku nikamwambia sasa mimi leo siendi, nitaenda kesho asubuhi. Umeona bwana? Mimi leo siendi kufunga dawa usiku, nitaenda kesho asubuhi. Akasema asubuhi, sawa, haina shida basi ile asubuhi. Asubuhi baada ya hapo akaja ndugu yake mmoja na pikipiki pale kule kambini kwangu nilipofikia. Nasikia pikipiki titi titi naingia mpaka asubuhi sana kama saa 12 hivi. Kwa sababu nilipanga kule niende asubuhi. Akaja saa 12. Kumbe alikuwa ashampigia simu, anatoka sijui Newala huko, sijui Tandahimba mjini, sijui wapi, sijui alitoka wapi huyu jamaa. Kaja pale anamwambia, anapiga hodi hodi. Mtu fulani nimemkuta. Sasa anamuongelesha kwa Kimakonde, anachanganya kwa Kiswahili, anaongea Kimakonde anachanganya kwa Kiswahili, anamwambia kwamba umemleta mganga wako, mganga anataka kuua watu, unatoa dawa ambazo dawa zisizo, anatoa dawa yenyewe kumbe sumu. Muona bwana, dawa yenyewe sumu, anataka kuwaua watu. Yule bibi inatoka povu huko, anataka kufa yule bibi. Yule bibi na yeye ni nisikia kama yule ni mama, kati ya mama yake nadhani. Muona kumbukumbu moja sina. Naona bwana anasema anataka kufa. Povu linamtoka nani, wa mtu ajielewa nini, anakwarua kwarua chini, anakula michanga sijui nini, anaongea, anavua nguo, anadhalika. Huyo mganga kwenye wapi? Unajua anaongea, mimi nilikuwa nipo ndani. Akaingia mpaka ndani, akasema wewe ndio mganga. Wewe mganga gani? Wewe mganga unakuja kutoa sumu za unatoa sumu, unataka kuwaua watu. Mimi nasema mimi sikubali. Hii kituo cha polisi, kosa polisi, mimi hapa leo hatoki mtu, mimi naua mtu. Yule jamaa anasema mimi naua mtu. Unajua anafoka. Anafoka, anaongea maneno makubwa ya kutisha. Anasema mimi leo naua, kama si kuua mtu mimi leo naua. Mimi leo mimi naua leo hapa kuna cha uganga, mimi naua, mimi kama Japoni ile mamangu mimi naua. Mimi naua. Na hapo na anachukua mchanga kabisa. Si unajua uapaji wengine wanasema kuchota mchanga, kiapo kile. Anaapa kabisa, anachukua mimi naua leo. Basi mwisho siku mimi nikamwangalia, akaniambia sasa kwa nini swali tunalimalizaje? Ananiuliza mshikaji. Nikamwambia ni changamoto tu ya dunia. Ile ni kama changamoto inabidi twende tukamuone, lakini tusije tukasikia tu kwenye simu mara huyu jamaa anakuja anaongea na foka nini. Watu kule wakaja, yani umati ukaja kuja kushuhudia kuna nini kimetokea.
Kushuhudia kuna nini?
Wanasema kaja mganga katoa dawa imemlewesha. Watu wanasema utakunywaje dawa? Maana yule kuna mwingine sasa ndo kanahadisia huyu alikunywa dawa lakini dawa yenyewe mwezi wote tulikunywa, alikuwa anahadisia. Dawa wote sisi tumekunywa. Kwa nini na leo yeye peke yake? Alikuwa anahadisia. Kwa watu wote mwenye kuamini anaamini kwamba kweli yule bibi mchawi, asioamini anasema yule mganga mna kitu, yule kaleta sumu yule.
Mganga hamna kitu.
Mbona watu tunakunywa kama dawa, mbona dawa hizo dawa za gani mpaka alewe mtu? Akasema huyo kweli yule jamaa mganga kweli hadi kalewa, yule jamaa mganga, yule bibi kweli mchawi sana yule. Yule mchawi kweli anaamini wengine kwa sababu unajua sehemu ukiwa mchawi unavuma. Mtu mchawi ukihisiwa tu mchawi, watu wanaamini direct yule mchawi, mwingine anaamini kama mchawi. Kwa hiyo watu wengine wanamjua kwamba yule bibi sio mtu mzuri, waliamini hivyo na ilivuma. Umeona bwana, basi baada hapo baada mimi nikamwambia mwanangu twende. Poa, nikamwambia tu, nikamwambia chukua dawa fulani hiyo. Chukua dawa fulani twenzetu.
Ni za kuchuma, sio za kwenye mkoba. Dawa za kuchuma. Mwana bwana, nikachukua madawa. Baada ya hapo nikachukua mkoba wangu mimi begani. Huu mpaka kule. Tulifika kule nikamwangalia yule bibi, watu wamejaa, ndugu zake ambao sio, kumbe anakuwa mkubwa sana. Yaani ana familia kubwa kwa pale. Kama nilivyozungumza mara kwanza, kuna wengine walikuwa hawajafuatilia kama pale kaja mganga. Kuna wachache tu wanajua. Wakaja ndugu zake pale papo. Wengine ilifika kipindi mpaka kawa ameshika silaha. Yaani silaha, nikizungumza silaha inajulikana, yani kisu, wengine ameshapanga, anasema leo huyu mganga atoki. Asipopona huyu hawezi kutoka hapa, tunaua hapa hapa. Maana neno la polisi lile washaliua, wanasema washali cancel, wanasema sisi tunaua. Kwa nini anataka kumuua ndugu yetu? Mganga gani huo? Wamesahau kama yule bibi yule mtoto wao yule dada yao amepona. Basi baada hapo mwanangu mimi nikaingia mpaka mule ndani. Watu wamejaa, unajua yani sija kuona watu kama wale. Wamejaa watu wengi sana kuja kushuhudia pale. Wengine waliokuwa wachawi mbali, twende tukamuone huyo mganga, waliokuwa watu wa kawaida mbali, twende tukamuone huyo mganga. Wengine nasema kweli huyu mganga, huyu katoka mbali, huyu sio mtu wa mchezo mchezo, kutoka paka kutoka mkoa mwingine kaja mkoa wa watu kama hivi, huyo kweli mtu. Umeona bwana? Basi baada mimi nikamwambia chukua nani dawa, chukua kini twanga, katwanga. Alipomaliza kutwanga, nikamwambia nikorogeni uji kidogo uwe mwepesi. Mama Konde anasija kuuliza uliza maswali. Uji wa muogo au wa nani wa mahindi sembe. Nikaambia watu chukueni unga wa sembe kwa sababu wa muogo una asili ya dawa kuteleza, kwa sababu ukiweka dawa mule inakuwa ishiki vizuri. Inasaidia, ila kama unataka kurogea dawa za kienyeji ule nani uwe maji, uwe na maji maji sana, uwe maji maji maji, uwe laini mwepesi ndio unashika dawa.
Uwe na uhakika zaidi.
Lakini dawa za sembe chapo tu ukiweka kwenye unga wa sembe. Sasa akakoroga pale uji, wakimaliza chapo akaleta, kumaliza pale nikamwambia sawa. Kabla sijamuona mgonjwa nikaenda kumuona yule mgonjwa. Nikamwangalia, akaona nikamwambia ina shida. Dawa za kutepua sinazijua. Nikamwambia niandaeni ndoo. Wakaniandalia ndoo ya maji ndogo tu, nikaenda kwenye mkoba sasa hapo. Kwa sababu mkoba ule situmiagi sana sana, natumia sehemu mzito. Mkoba wangu natumia sehemu mzito mzito. Nikachukua dawa kwenye mkoba, nikachanganya kwenye yale maji, nikachanganya, nikachukua ile dawa zingine ambazo tulizochukua kule, nikachanganya mule, nikakoroga koroga vizuri. Nilipokoroga ikatoka pofu kidogo. Nilipotoka pofu nikachukua nikamwambia kuna nguo zingine au zipo zingine au hizi hizi, nikamwambia nataka nimuogeshe, nataka nimloweshe. Akasema haina shida, mloweshe tu. Nikachukua dawa, nikachukua maji yangu yale. Maji kama yani maji haya unajua maji ya kunywa, nikamwambia nisaidieni maji ya kunywa, maji. Ukanigia kwenye kikombe. Nikachukua ya maji nikaanza kuyaomba. Yaani nikaomba. Nikaomba pale kwa maneno yangu. Nilipomaliza kwa maneno yangu nikaambia bibi, nikaambia kwa sababu alikuwa hajielewi amelala hivi, nikamwambia mnyanyueni, akamnyanyua. Alipomnyanyua nikamnywesha yale maji ya kawaida tu. Nilipomnywesha yale maji, kwa sababu bibi alikuwa hawezi kuta kukaa, akikaa hivi anaanguka. Kwa hiyo baadaye nikaambia hebu, nikakaa kama dakika 3 au 4 hivi, nikamwambia mwachieni wewe bibi. Wakawa wamemwachia yule bibi. Alipomwachia bibi ndio akawa sasa anajitegemea kukaa, wakati alikuwa akai. Wale wenyewe wakawa wanashangaa. Yule jamaa kakamatia panga lake pale katulia, yule ashika kisu kashika kisu pale pembeni. Umeona bana? Sio kusema filamu hiyo. Hiyo ni true kabisa. Imetokea. Baada ya hapo yule bibi nikamwambia leteni ile dawa, huo uji niliyokuambia, akaleta ule uji, nikachukua nikakoroga, nikamwambia leteni kifuu. Nikachukua kifuu pale, nikaweka uji kwenye kifuu, nikachukua dawa zangu za kwenye mkoba kama kawaida, nikachanganya kwenye kifuu mule. Nikakoroga na kijiko cha nilivyokoroga nikamnywesha. Ile dawa ya kwenye uji sikuomba, nilikampa tu kwa sababu na uhakika naye. Nilichukua pale nikamwambia kamua dawa hizo ambazo zilizotwangwa za majani, dawa za majani. Umeona bana? Yani majani ya mabichi. Nikachukua nikakamua vizuri nikaweka kwenye kifuu. Nilivyochukua kwenye kifuu nikamkabidhi. Namnyosha mwenyewe kwa mkono wangu tena hapo. Simpi mtu wote mkono. Nachukua mwenyewe, baraka inatoka kwenye mkono wangu. Sisi tuna maombi. Nikachukua nikampa, nikamnyosha bibi, nikamwambia nipeni kama dakika 5 hapo 4. Nikakaa watu pale, nyumba imezibwa na umati wa watu. Imezibwa na watu, watu wanasubiri matokeo kwamba bibi atakufa au ataokolewa, na kama ataokolewa itakuwaje? Umeona bana? Basi baada hapo mwanaume ashoka Kwa dakika kadhaa yule bibi anaanza kukoa koa pale, anakoa anakoa koa anakoa koa pale. Yaani kama mtu ambaye kama alishikwa na kitu vile shingoni, amekabwa fulani hivi, kwa anakoa koa yule bibi.
Amekabwa.
Umeona bwana? Akawa anakoa anakoa koa pale. Vipi dokta? Tumpe kitu gani? Yaani wanakuwa na shauku ya kutaka yule bibi aende chapu, yani apone. Nikamwambia tulieni hivi, atakuja kuwa vizuri. Akasema hapo yule jamaa alishika panga yule, namuona ile panga lake sasa analeka chini ngongolo, yani analitupa chini. Yule mwenye kisu yule naona anakificha kisu chake. Yani pale matumaini yanakuwa shaonekana. Baada hapo yule bibi anauliza, kwani nguo zangu zipo wapi?
Manake amepona.
Ameshapona, anauliza nguo zake, kwani nahisi baridi kubwa sana. Naomba nguo kavu. Nikamwambia tayari kashapona huyo. Mchukulieni nguo zake kavu.